Malengo niliyojiwekea ni napenda sana kuwa lawyer.
Sijafikiria hicho kitu cha kuweza kushindwa kwa sababu najiamini. Binti Shupavu imeweza kunipa uelewa mpana wa kuweza kujiamini.
Kitu cha kwanza ni kujiwekea ratiba, cha pili kujiamini, cha tatu ni kuthubutu. Na vyote vimefanikiwa na sasa hivi nakaribia kufikia malengo yangu.
Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji, karibu ni kualike kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Safari ya Binti ili uweze kujifunza mambo kedekede yanayolenga jamii kwa ujumla. Na nikukumbushe tu, wiki iliyopita tulikuwa na dada Hadija akitufundisha zaidi kuhusu uongozi binafsi hasa katika eneo la tabia. Na leo tungali na nini na pia tupo na nani? Basi nafasi hii ni ya kwako ya kuweza kujifunza zaidi, na nikusisitize tu kuwa na kalamu pamoja na karatasi ili uweze kupata elimu zaidi. Baada ya mapumziko mafupi nitakuwa narudi kukujuza niko na nani na anatufundisha nini. Kumbuka kipindi hiki kimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, na mtangazaji wako ni mimi Steven Mulaki. Karibu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Naam, tumerejea tena na kama ilivyo kawaida tunakuwa na wataalamu mahiri tukijifunza mambo mbalimbali, lakini pia kipindi hiki cha Safari ya Binti hufunga safari kuelekea maeneo mbalimbali kuweza kujua binti ana uelewa gani wa kile kinachozungumzwa katika kipindi hiki. Lakini karibu sana, na kama nilivyokujuza awali tunakuwa na wataalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Karibu sana uweze kuwajuza wasikilizaji wanaotamani kujua wewe ni nani haswa, lakini pia umetuandalia nini haswa. Na ikumbukwe tu wiki iliyopita, basi ikiwa ni wiki moja, tumeweza kuwa na dada Hadija hapa kwa ajili ya kuzungumzia lile somo ambalo aliweza kulizungumzia. Leo umekuja na nini? Karibu, uwanja ni wa kwako uweze kumjuza zaidi msikilizaji.
Asante, na naomba nianze kwa kumuuliza binti anayenisikiliza. Je, wewe ni binti mwenye malengo, vipaumbele au ni mwajibikaji? Kwa majina anaitwa Asimo Swedi, ni mshauri mlezi na msimamizi wa mradi wa Binti Shupavu, shirika la GLAMI mkoa wa Kilimanjaro. Leo tutazungumzia mambo makuu matatu ambayo ni malengo, vipaumbele na uwajibikaji kama mwendelezo wa vitu vya kuzingatia kukuza uwezo wako katika kujiongoza mwenyewe. Na tukianza kabisa na swala zima la malengo, naomba nimnukuu Denis Waitley alivyosema katika nukuu yake kwamba the reason so many individuals fail to achieve their goals in life is that they never really set them in the first place. Nukuu hii inamaanisha sababu ya watu wengi kushindwa kufanikisha malengo yao katika maisha ni kwa sababu hawakuwahi kutengeneza malengo hayo kabla. Sasa tunaposema lengo, lengo ni kitu kitokanacho na matamanio alionayo mtu au matokeo atamaniayo mtu. Pale unapokuwa na lengo bila kulifikiria kwa umakini, unajipanga kufeli na kupunguza thamani ya mchakato wa kujiwekea malengo. Na ndio maana tunasema kuna njia nzuri na njia mbaya ya kujiwekea malengo. Tunaamini kuna watu wanakuwa na malengo lakini hawazingatii mambo yanayoongeza uwezekano wa kufanikisha lengo. Tuone baadhi ya mambo ya kuzingatia kwa kutumia mwongozo unaotambulika kwa jina la SMART Ambalo ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza na nitaeleza yanamaanisha nini kwa Kiswahili. Neno SMART, S inasimama kumaanisha specific kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni mahususi. M inamaanisha measurable kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ni yenye kupimika. A inamaanisha attainable kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ni inayotimizika. R inamaanisha realistic kwa Kiingereza na Kiswahili ni inayoendana. Na T inamaanisha time bound kwa Kiingereza na kwa Kiswahili inamaanisha muda maalum. Sasa baada ya kujua kufahamu kwamba hiyo SMART inamaanisha nini, tuone hivyo vigezo kwa kuangalia neno moja moja. Tukianza na specific ambayo ni mahususi. Unapotengeneza malengo yako, unapaswa kuzingatia uwazi wa kuelezea kiundani kile unachopanga kufanikisha, jinsi utakavyokifanikisha na kwa nini unataka kukifanikisha. Labda nitoe mfano. Mfano, lengo lako linaweza kuwa ni kupata alama A katika somo la kemia muhula wa kwanza. Tayari umeshadadavua, hilo ni lengo lako. Lakini ni jinsi gani utalifanikisha? Kwa kuandika notisi na kuzisoma kila wiki. Kwa sababu gani una hilo lengo? Kwa sababu unataka kuwa na mwanzo imara wa mwaka wa shule. Kwa lengo lako tutaliona likisema kwamba lengo langu ni kupata alama A katika somo la kemia muhula wa kwanza kwa kuandika notisi na kuzisoma kila wiki kwa sababu nataka kuwa na mwanzo imara wa mwaka wa shule. Hapo umefanya lengo lako kuwa mahususi kwa maana kwamba umeonyesha kwa uwazi, lakini pia umeonyesha jinsi ya kufanikisha na kwa nini unataka hilo kuona matokeo ya lengo lako.
Naam, dada Asimwe, kabla hujaenda mbali zaidi, kwa kutumia mfano wako huo huo ambao umeweza kutujuza vyema kuhusiana na malengo ama lengo mahususi ama kuwa mahususi katika lengo lako, pengine mjuze msikilizaji lengo lisilo mahususi linakuwa na sura gani haswa ama linakuwa na mtizamo gani?
Lengo lisilo mahususi katika mfano huu linaweza kuwa mtu akasema kwamba lengo langu nitafanya vyema muhula wa kwanza. Hapo umesema tu kufanya vyema pasipo kueleza kwa nini na jinsi ya kufanikisha na sababu gani unataka kufanikisha. Hapo tunazungumzia kufanya lengo lako kuwa mahususi. Lakini kipengele cha pili cha kuzingatia ambayo tulisema ni measurable, kwa Kiswahili yenye kupimika. Malengo yako yanapaswa kujumuisha njia ya kupima maendeleo yako. Mfano, nitafikia alama A kwa majaribio ya mwezi shuleni ni kipimo cha kuashiria matokeo mazuri ya kujisomea kila wiki. Kama tunavyofahamu, unapokuwa shule huwa kuna majaribio ya wiki ya mwezi, kwa hiyo unayatumia yale kama kipimo cha wewe kuweza kufikia lengo lako. Kitu kingine cha kuzingatia ni attainable, ambayo inamaanisha yanayotimizika. Malengo yako yanapaswa kuwa yale yanayotimizika kwa kuwa na uhalisia. Mfano, kama bado haujaweza kuongea Kiingereza vizuri, lengo la kuandika insha ya kurasa 5 kwa Kiingereza si lengo la kihalisia sana. Labda lengo bora linaweza kuwa kuandika sentensi moja sahihi ya Kiingereza kila wiki. Katika mfano huu tunaona ni umeweka lengo ambalo linatimizika, lina uhalisia ndani yake. Lakini kitu kingine cha kuzingatia unapokuwa unatengeneza malengo yako, tumesema relevant, ambayo maana yake inayoendana. Hakikisha kwamba lengo lako ni kitu kinachoendana na vitu unavyopendelea, unavyohitaji na viendane na uwezo wako. Mfano, kama lengo lako ni kushiriki katika mashindano ya kukimbia na haujawahi kukimbia hata kilomita 1, hili linaweza lisiwe lengo linaloendana na uwezo wako. Labda unaweza kuanza mazoezi ya kukimbia sasa na kushiriki mashindano msimu unaokuja. Kwa kupitia mfano huu tunaona wewe kufanya mazoezi kusubiria msimu unaokuja, unatengeneza mazingira ya lengo lako kuendana na uwezo wako. Lakini Jambo lingine la kuzingatia ambalo tumesema ni time bond yenye muda maalum. Hakikisha lengo lako lina muda maalum wa kulitimiza. Malengo yanaweza kuwa ya muda mfupi, ikimaanisha yanaweza kufikiwa ndani ya mwaka au chini ya hapo. Au malengo yanaweza kuwa ya muda mrefu, ikimaanisha yaweza kutekelezeka au kufanikisha ndani ya mwaka au zaidi ya mwaka. Na labda ninaweza nikatoa mfano wa lengo la muda mfupi, naweza nikasema lengo langu nitafunga goli kwenye mchezo wa mpira wa miguu leo jioni. Huo ni mfano wa lengo la muda mfupi. Lakini mfano wa lengo la muda mrefu, nitaanzisha biashara yangu mwenyewe nikifikisha miaka 30. Kwa hiyo hichi ni kigezo cha tano cha kuhakikisha kwamba umeweka muda maalum wa kufanikisha lengo lako.
Msikilizaji, hii ni Safari ya Binti na niko na dada Asimwe kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative GLAMI, akiendelea kutupa elimu ambayo itakuwezesha wewe kujiwekea malengo kwa kuyazingatia mambo muhimu katika kujiwekea malengo hayo. Lakini pia kama wewe ni baba, ni kaka, ni mjomba, ni shangazi, elimu hii ni muhimu pia kwako kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wale watu ambao unakuwa nao karibu, hususani mabinti. Na nikuulize tu swali msikilizaji, je, pengine umewahi kugundua kwamba neno smart linaweza kukuongoza katika kuyafikia malengo yako? Basi usibanduke kwenye redio yako, nitarejea hivi punde na dada Asimu atakuwa anaendelea kutupa elimu zaidi. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Tumerejea tena na wanaonipa nguvu zaidi ya kungurumisha kipindi hiki ni Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao pia ndo waandaaji wakuu wa kipindi hiki. Na moja kwa moja turejelee kwako dada Asimwe, pengine baada ya kutizama mambo kadha wa kadha ambayo umetujuza, hebu tujuze sasa upi umuhimu wa kuwa na malengo kwa binti ama kwa mtu mwingine yeyote?
Baada ya kuangalia mambo ya kuzingatia katika kutengeneza malengo, tutambue kwa nini ni muhimu kujiwekea malengo. Umuhimu wa kwanza kabisa, unapojitengenezea malengo inasaidia kufanikisha matokeo ya kitu unachokitaka. Kama tulivyoona tayari, utajiuliza ni jinsi gani utaweza kufanikisha, lakini kwa nini unataka kufanikisha. Lakini umuhimu mwingine, inatupa fursa au nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali. Katika mchakato wewe kuweka malengo na kuangalia jinsi hii huenda ikafanya kazi, isifanye kazi, katika kufikiria, inakupa nafasi ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Lakini pia umuhimu mwingine ni kwamba unapata uwezo wa kuona ukuaji wako binafsi. Kwa mfano mifano yote ambayo tumeitoa, unapoweka lengo lako mwanzoni mpaka unapokuja kuona matokeo, wewe mwenyewe utaona namna ambavyo ulivyokuwa mwanzoni mpaka mwishoni. Kwa hiyo unaweza kuona uwezo wako binafsi unavyoendelea kukua.
Kama mtaalam, mshauri, mwalimu, kiongozi, binti naweza kusema hivyo ama dada, pengine labda hamasa yako kubwa haswa kwa mabinti ambao wanajiwekea malengo mbalimbali, yale ya muda mrefu na yale ya muda mfupi, hamasa yako ni ipi haswa?
Nahamasisha tujenge tabia ya kuandika malengo yetu kwa kuzingatia vitu ambavyo tumeona ni muhimu sana kuvizingatia pale unapokuwa unatengeneza malengo. Na binti uliye shuleni, unaweza andika lengo moja litakalokusaidia kufanikiwa vyema shuleni na lengo moja litakalokusaidia kufanya maisha yako binafsi kuwa mazuri. Mfano, lengo lako kitaaluma linaweza likawa Nitapata alama A katika somo la hesabu kama alama zangu za mwisho wa mwaka. Lakini lengo lako binafsi unaweza ukasema lengo lako nitafanya mazoezi ya viungo kwa dakika 15 kila siku baada ya shule ili kuboresha afya yangu. Sasa labda nikuulize tena wewe binti, ni vitu gani unavipa kipaumbele katika maisha yako ya kila siku? Hapa tunaona neno kipaumbele, na tunaposema kipaumbele ni kitu unachokichukulia kuwa muhimu zaidi kuliko kingine. Naomba nitumie mfano wa kihalisia wa familia nyingi. Mfano, wakati wa jioni baada ya masomo ni kawaida kwa mabinti wengi kujishughulisha na baadhi ya yafuatayo. Utakuta mtu anaangalia tamthilia au anaandika notes za masomo, kujisomea kwa ajili ya kujiandaa na majaribio ya shule, kuperuzi habari za udaku, kuhudumia mifugo, kufua sare za shule, kuandaa chakula, kupiga soga au kusikiliza miziki na mambo mengine mengi kulingana na mazingira au familia husika. Sasa mfano hapa, moja ya lengo la binti ni kupata alama A katika somo la kemia muhula wa kwanza kwa kuandika notisi na kuzisoma kila wiki. Licha ya uwepo wa mambo mengi ya kumshughulisha kama nilivyoyataja hapo, kuandika notisi na kujisomea ni miongoni mwa mambo atakayoyapa kipaumbele kwa sababu yanachochea yeye kuweza kufanikisha lengo lake. Kutumia mfano huu tunaona kwamba unaposema mimi kitu fulani nakipa kipaumbele ni kwamba ni kitu ambacho kina umuhimu zaidi kuliko vitu vingine. Ndiyo, kuna vitu vingi sana, lakini kama binti unatambua hili linaweza likasubiri, au hili lina haraka zaidi, au hili lina muhimu sana. Kwa hiyo hili linapaswa kuwa la umuhimu kwangu zaidi kuliko lingine. Na vipaumbele vya watu vinaweza kubadilika kulingana na hatua waliopo katika maisha yao au hali iliyopo kwa wakati fulani. Kwa mfano, mama aliyepata mtoto hivi karibuni anaweza kuchukulia kumlea mtoto wake kama kipaumbele chake cha kwanza. Au mtu anayetamani sana kwenda chuo anaweza kufanya kujisomea kwa ajili ya mitihani kuwa kipaumbele chake cha kwanza. Kupitia mfano huu tunaweza tukasema kwamba vipaumbele vinabadilika kulingana uko katika hatua gani ya ukuaji au mazingira uliopo. Na ndio maana hata tunaona mara nyingi kipaumbele cha mwanafunzi inapaswa kuwa masomo kwa sababu yupo shuleni na hicho ndo kitu cha muhimu zaidi anapokuwa shuleni. Lakini atakapomaliza au atakapoanza kufanyia kazi malengo mengine, huenda kipaumbele chake kikabadilika kuendana na malengo yake au kitu au hatua aliyopo katika maisha. Hivyo ni vizuri pale unapotengeneza malengo yako kukumbuka kufikiria vipaumbele vyako vitakavyochochea matokeo mazuri ya malengo. Mwanzoni tumejifunza kwamba unatengeneza malengo kwa kuzingatia vitu fulani, lakini pia ni vizuri kama utatambua vipaumbele ili katika maisha yako ya kila siku uwe unajikumbusha mimi kipaumbele changu ni kitu gani. Tupo na wanafunzi wawili hapa ambaye ni Susan na Teresia. Susan anasema ni vigumu kujua Kiingereza kama hakuna mtu anayezungumza Kiingereza nyumbani. Na Teresia anasema yeye anajiuliza ni nani anaweza kumfuata na akampatia msaada katika kujifunza Kiingereza. Tofauti baina ya Susan na Teresia ni kuwa Susan ni mwajibikaji na Teresia sio mwajibikaji.
Naam, kama ilivyo ada, kipindi hiki hufunga safari kwenda kuwasikiliza mabinti hasa walio chini ya miradi ya shirika la GLAMI, na wao pia wamepata nafasi ya kuweza kuzungumzia malengo yao pengine na njia ambazo wanazitumia katika kuyafikia malengo yao.
Kwa majina naitwa Lucretia Nyaga, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka katika shule ya sekondari Mwika. Katika mradi wa Binti Shupavu niko mwaka wa 4. Binti Shupavu imenisaidia sana katika kuweka malengo yangu. Kwanza kabisa, malengo ni matarajio au ni matamanio ambayo mtu anaweka na Ana lengo la kuweza kulifikia. Malengo yangu mimi kama mwanafunzi, kwanza ninasoma science. Malengo yangu nataka kuja kuwa daktari bingwa wa meno ambao nitatibu watu kutoka katika nchi mbalimbali. Njia ambazo nimejiwekea mimi kufikia malengo yangu, kwanza kabisa, njia ya kwanza ni kusoma kwa bidii, na njia ya pili wauliza watu mbalimbali ambao wameweza kufikia malengo yao kama vile madaktari. Kipindi tuko likizo, nimeweza kujiunga kwenye zahanati mbalimbali kusaidia wagonjwa. Hivyo ndio njia zangu ambazo nimeweza kuzitumia.
Kwa majina naitwa Sofia Nixon Kaale, ni mwanafunzi kutoka Mwika Secondary School, nipo kidato cha 4, ni mwaka wa 4 binti shupavu. Malengo ni kitu ambacho mtu amejiwekea ili kutimiza au kukifikia kwa wakati fulani. Malengo yangu mimi ni kuwa mtangazaji au mwandishi wa habari, na pia natumia njia mbalimbali kufikia malengo yangu, ikiwepo kusoma kwa bidii, kufanyia majaribio kitu ninachokipenda, maana ni kipaji changu na kitu ambacho nakitamani kukifikia kwa wakati fulani. Kitu cha kwanza ni kujiwekea ratiba, cha pili kujiamini, cha tatu ni kuthubutu. Na vyote vimefanikiwa na sasa hivi nakaribia kufikia malengo yangu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Bazilendo, nasoma shule ya Mwika Sekondari, niko kidato cha 4, niko katika mradi wa Binti Shupavu mwaka wa 4. Malengo niliyojiwekea ni napenda sana kuwa lawyer, mwanasheria. Njia ambazo ninazitumia kwa ajili ya kufikisha malengo yangu, cha kwanza nasoma kwa bidii pamoja na kufanya mazoezi ya mitihani kwa ajili ya kujiandaa vyema na matokeo yangu ya mtihani wa kidato cha 4, kwa sababu niko kidato cha 4. Na cha pili, kusali, kumwomba Mungu anisaidie katika masomo yangu ili niweze kufanikisha malengo yangu, na kujipa muda wa kutathmini mwenendo wangu ninapokuwa shuleni kwa ajili ya kusoma, kujua ni wapi nilipokosea natakiwa nirekebishe ili kuweza kufikia ndoto zangu.
Kama vile ambavyo tumewasikia mabinti hawa wakizungumzia masuala mazima ya malengo yao na zile njia ambazo pengine wao wanazitumia kwenye kufikia malengo yao. Pengine dada Asimwe, sasa utujuze tofauti gani ipo ama tofauti ipi kubwa ama ni ipi tofauti kati ya mtu ambaye tunaweza kumuita ni mwajibikaji na yule mtu ambaye tunaweza kusema sio mwajibikaji.
Mtu mwajibikaji hakai tu na kutegemea watu wengine wamfanyie vitu. Wewe kama mtu mwajibikaji unaongoza maisha yako na malengo yako mwenyewe kwa kufanya kitu unachopaswa kufanya bila kuambiwa, hata pale ambapo hakuna anayekuona. Kwa mfano, katika elimu yako ya sekondari unafundishwa kwa lugha ya Kiingereza na huenda haufahamu kuzungumza Kiingereza, lakini una malengo ya kufanya vizuri katika masomo. Kama mwanafunzi mwajibikaji, utatafuta njia ya kujifunza Kiingereza ili kufanya vizuri na si kulalamika aina ya shule au uchumi wa familia kama sababu ya kutokufahamu Kiingereza na kupelekea matokeo yasiyoridhisha katika masomo yako.
Kabla ya kuelekea ukingoni, dada Asimwe, pengine utujuze ni nini kinaweza kutokea endapo nitajiwekea malengo ama binti atajiwekea malengo pengine yale ya muda mrefu ama yale ya muda mfupi, na pia akavitambua vyema kabisa vile vipaumbele vyake, lakini akakosa kitu kinachoitwa uwajibikaji.
Sasa kupitia huu mfano wa kuwa mwajibikaji, na mwanzoni tumezungumzia kuhusiana na malengo na vipaumbele. Endapo nitatengeneza malengo yangu na ninatambua vipaumbele vyangu, lakini nisiwe mwajibikaji, huenda nikaleta changamoto katika kutekeleza au kuona yale matokeo ya malengo ambayo nimejiwekea.
Asante sana. Nitarejea kwako dada Asimwe kwa ajili ya kuweza kuhitimisha na ushauri kwa wale ambao pia wamejiwekea malengo na hayakuweza kufanikiwa kwa muda pengine ambao waliweza kutegemea kwamba yangefanikiwa. Pengine turudi kuwasikiliza wanafunzi ambao wanazungumzia jambo hilo la wao kutokufanikiwa kwenye malengo. Njia gani ambazo kwao zinaweza kuwa ni sahihi zaidi pale ambapo malengo yao hayatafanikiwa?
Kwanza kabisa sijafikiria hicho kitu cha kuweza kushindwa kwa sababu najiamini. Binti Shupavu imeweza kunipa uelewa mpana wa kuweza kujiamini. Hivyo siwezi kuogopa chochote na najiamini katika usomaji wangu na naamini Mungu atanisaidia. Ikitokea labda kwa bahati mbaya kwamba sijaweza kufikia malengo yangu, Naweza nikatafuta lengo lingine ambalo linaweza likanisaidia mimi kuweza kujikimu katika maisha yangu.
Kama nikishindwa kufikia malengo yangu, nitachukua hatua nyingine ambayo inaweza ikanisaidia kufika malengo yangu. Siwezi ku give up easy. Unatakiwa ujiamini katika kitu ambacho unakifanya.
Hatua ambazo nitazichukua, ya kwanza nitajiendeleza kwa sababu nilipofikia kidato cha nne, kama sitofanikiwa kuendelea kidato cha tano, cha sita, nitabuni njia ambayo itaweza kunisaidia labda kujiendeleza, kusoma ili niweze kurisiti vile vitu ambavyo nilikuwa nimepanga kuvifikia.
Naam, hao ni baadhi ya wanafunzi waliopo katika mradi wa shirika la GLAMI wakizungumzia masuala mazima ya malengo, pengine na njia gani ambazo wao wanaweza kuzitumia endapo malengo yao waliojiwekea hayatafika pale ambapo wamekusudia yafike. Basi tuhitimishe, dada Asimwe, ushauri wako sasa kwa wale ambao wanajiwekea malengo halafu hayatimii, na pia tujuze kwa wiki ijayo tutajifunza nini haswa, ili nami pia niweze kutoa namba kwa wasikilizaji waweze kutoa maoni pamoja na maswali mbalimbali.
Kwa kuhitimisha kipindi chetu cha leo, baada ya kuzungumzia swala la umuhimu wa kuwa na malengo, kutambua vipaumbele vinavyochochea matokeo mazuri juu ya malengo yetu na umuhimu wa sisi kuwa watu wawajibikaji juu ya malengo na vipaumbele vyetu. Pia tunapoweka malengo yetu na ikatokea hatujapata matokeo tuliyoyatarajia, isiwe sababu ya sisi kukata tamaa juu ya uwezo wetu binafsi, isipokuwa tuichukulie kama sehemu ya kujifunza na kutambua uwezo wetu. Wiki ijayo tutaendelea na mada yetu ya uongozi binafsi na kujitambua kwa kuzungumzia swala zima la usafi binafsi, usafi wa hedhi, utimamu wa akili na usahihi wa hisia.
Naam, msikilizaji, nawe waweza kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Safari ya Binti kwa kutuandikia maoni, ushauri ama kuuliza maswali kupitia barua pepe info@glami.or.tz au kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0734293544, 0734293544. Lakini kumbuka msikilizaji, maoni na maswali yako yote yatajibiwa katika kipindi chetu kijacho siku kama ya leo. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao ndo waandaaji na wahisani wakubwa wa kipindi hiki, nikushukuru sana msikilizaji kwa kuchukua muda wako kuweza kutusikiliza. Na kumbuka studioni nilikuwa naye dada Asimwe ambaye yeye ni mshauri, mlezi na msimamizi wa mradi wa Binti Shupavu mkoani Kilimanjaro ulioko chini ya GLAMI, ambapo ametufundisha vyema kuhusu malengo, kipaumbele pamoja na uwajibikaji. Kipindi hewani kilikuwa ni Safari ya Binti, na nikusihi usikose kufuatilia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 mpaka saa 9:30 alasiri. Langu jina ni Steven Mulaki. Bye bye. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.